Habari yako mume wangu?
Salama vipi?
Salama za kazi.
Safi.
Nikuandalia chakula au kwanza nikuwekee maji ya kuoga?
Nikia maji. Kaoge kwanza.
Sawa.
Tembo, kitabu hiki ni cha miujiza. Ukiweza kukisoma unaweza kuviita viumbe na ukaviomba utakacho vikakusaidia. Pia kuna maneno ya siri, ukiweza kuyaunganisha unaweza kuwa tajiri namba moja duniani kupitia kitabu hiki.
Mume wangu, njoo tulale. Unafanya nini saa hizi? Mungu ameumba usiku na mchana. Ana maana mchana ni muda wa kazi na usiku ni muda wa kupumzika. Njoo tupumzike.
Mi ndio natoka naenda kule nilipokuambia.
Sawa. Hata mimi na ratiba ya kutoka pia. Nafikiri ukirudi hautanikuta.
Haya.
Je, kile kitabu nimejaribu kukisoma usiku kucha ila sijaelewa herufi hata moja.
Tembo, tatizo lako unapapara sana. Umefikiria mali tu. Hebu nipatie iko kitabu.
Hichi kitabu kina nini? Maana kimemfanya mume wangu hajalala kabisa jana.
Nahisi nimekisahau nyumbani, ila ngoja nikichukue. Wewe si upo?
Ndiyo, mimi nipo.
Basi ngoja nikichukue faster nyumbani.
Sawa.
Poa.
Hata sijui hiki ni kitabu cha aina gani. Kina mapicha ya ajabu, hata lugha yake nayo ni ajabu pia. Alpoto Mabina Mudeshe Zuluki Mubatar Hau Dubina Mabenele.
Wapi?
Nini?
Kitabu kiko wapi?
Mume wangu, nimekwambia sijachukua kitabu. Nielewe basi. Kwani pale ulipokiacha umekikosa?
Nimeenda kuangalia, nimekikosa. Humu ndani tunaishi watu wao wawili. Sasa nataka nikamuulize nani?
Kiukweli mimi kitabu sijachukua. Na kama ningekuwa najua kilipo, ningekwambia.
Sasa sikia nikwambie. Natoka. Nikirudi nataka nikakute kitabu. Nadhani unanielewa.
Lakini mimi nilikiacha hapa. Sasa kitakuwa wapi tena? Mbona kinanitafutia matatizo hiki kitabu jamani? Mtu mwenyewe huyo, kitu kidogo ngumi mkononi. Nitambeba na nguo gani mimi huyu? Najuta hata kukishika.
Je,
Naam.
kuna viumbe vingi vya kuishi navyo katika hii dunia, lakini si mwanamke. Hapa ndo nimejua sababu kwa nini wameitwa Hawa. Yaani ni viumbe ambao hawajulikani. Yaani mwanamke unaweza ukampa kila kitu. Unaweza ukampa gari, unaweza ukampa nyumba, unaweza huduma, yaani kila kitu unaweza ukampa. Na ukampakia hata na mkono. Lakini bado akakuchiti. Kiukweli, niseme ukweli mbele za Mwenyezi Mungu, ndoa yangu imenishinda. Wazo nilokuwa nalo sasa hivi kichwani, nataka kumpa talaka.
Devi, ukitamka neno talaka, hata mbingu na ardhi inatikisika. Pia hata vitabu vya dini vimekataza kutoa talaka. Labda tu nikushauri, ni bora umtafute huyo mwanaume anayetembea na mke wako, umweleze ukweli na hisia zako, jinsi unavyoumia juu ya mke wako.
Unachekesha kweli. Mimi ninyanyue kwato zangu nimfuate mwanaume mwenzangu tena anaingia kwenye shamba langu, ananiibia mazao yangu, ndio nikambembeleze? Siwezi. Ila yeye anajifanya mjanja kula vitu vya watu. Waswahili wanasema ukitaka kula Na wewe ukubali kuliwa. Hivyo basi na yeye ategemee kuna kitu kitamtokea.
Leo sina mpango wa kurudi nyumbani. Kwa hiyo jiandae, usiku wa leo nataka kuwa na wewe. Mbavu kabisa. Fala kweli. Hii ndio tuweza kuwa wanawake ambao hawajielewi. Tumwa.
Doli mke wangu, kuna kitu gani unakosa kutoka kwangu?
Hapana mume wangu, kwa nini unaniuliza hivyo?
Je, tukiwa faragha sikufikishi?
Mume wangu, kuna nini? Mbona unaniuliza hivyo?
Doli mke wangu, nina uhakika 100% unanichiti, ila huyo mtu ambaye unanichiti naye bado sijamjua.
Devi mume wangu, nimekubali kuolewa na wewe, ni kwamba nimeacha kila kitu. Sasa nawezaje kukusaliti? Siwezi kufanya upuuzi kama huo. Nakupenda sana mume wangu.
Doli, mimi si mtoto 2000 na nina uzoefu kwenye mahusiano. Najua vizuri mtu akisaliti ndoa yake au dalili za mtu kusaliti ndoa yake, ikiwa namaanisha kuchiti. Wewe unanichiti.
Devi mume wangu, mi siwezi kufanya kitu kama hicho. Hamna ninachokikosa kwako, kwa nini nikusaliti?
Doli, kiza kitakuwepo milele. Kiza kipo na mwanga kutakuwepo, kutapambazuka.
Mume wangu, hivi umepatwa na nini huko? Mbona mpaka sasa hivi haujarudi? Hata simu yenyewe hapokei jamani. Hivi yeye na yeye ananiwazia kama ninavyomwazia mimi. Nashindwa hadi kulala.
Masha, sema ulichoniitia.
Wewe ni nani? Na umewezaje kuingia humu?
Masha,
Na jina langu pia unalijua. Wewe ni nani wewe?
Masha, wewe umeniita,
Nimekuita? Nimekuita muda gani mimi? Hata sikufahamu.
umeniita halafu hujaniambia sababu iliyokufanya uniite.
Mbona mimi sijakuita?
Najua una matatizo. Wakati wewe unashindwa kulala, mume wako huko yeye anakoroma. Sasa basi, nataka nikuondolee hili tatizo.
Vipi? Mbona unavaa tena?
Vaa nguo zako uondoke.
Shida nini?
Nimekwambia vaa nguo uondoke.
Lakini Tembo, mimi hapa mwenzio nimeaga nyumbani kule, alafu saizi usiku wa manane utakuwa ushafunga mlango.
Naongea Kiswahili fasaha.
Sawa, nikuelewa, lakini saizi ni usiku.
Kama unanielewa fanya hivyo.
Mke wangu, mimi nipo salama tu. Hofu kwako uko ulipo ni sawa, lakini hayo magari ya kutoka huko nyumbani mpaka huku nauli yake si shilingi 10,000 tu. Hata kama imeongezeka lakini haizidi zaidi. Sawa, ni vyema hata kesho ukapanda gari uje, maana siku nyingi zimepita. Nimemisi ile kushikwa uchebe. Sawa, usisahau hata kazawadi, hata maboga. Sawa.
Habari.
Salama.
Samahani, ni usiku mkubwa sasa, afu uko peke yako, kwani uogopi?
Naogopa. Ila ndio hivyo, nitafanyaje? Naomba Mungu tu nifike nyumbani haraka.
Je, naweza nikakusindikiza?
Utanisindikiza vipi hali ya kuwa sikufahamu kakaangu?
Usijali, mimi ni mtu mwema tu kwako.
Halo. Eh? Nini?
Mume wangu, mbona unaondoka sasa? Halafu hujaniachia pesa ya matumizi.
Wewe unajua kabisa jana sijafanya kazi. Wewe unataka nikupe nini? Au nikupe mawe?
Kama ni adhabu unanipa kutokana na kile kitabu, naomba unisamehe.
Kitabu?
Ndiyo.
Kitabu gani? Afu acha kunivuruga.
Mimi ndo nimemfanya sikumbuke, ili uishi kwa amani.
Mimi nataka kujua wewe ni nani?
Nina miaka 30,000, hakuna binadamu anaweza kutamka jina langu zaidi yako wewe, na ndio maana niko hapa kutekeleza utakachoniagiza wewe.
Lakini mimi sijakuita. Unawezaje kuniambia maneno kama haya?
Masha, niko hapa kwa ajili yako wewe, ili mradi upate furaha. Kwa lolote gumu utakaloniagiza wewe nitalifanya.
Unajua ni baby mama. Unajua nakupenda sana. All the time I just wanna be with you. Unajua katika wanawake natamani kuwa nao na watu natoka nao, lakini wewe umewazidi wote. Nzuri sana. Najivunia kuwa na wewe unajua. I love you so much.
I love you too, Rose.
Wow. So
true.
Yani siwezi kuongea maneno mengi. Yani natamani kila muda niwe na wewe. Watu nasumbua. Mshikaji wangu mmoja anataka nimsindikize sehemu fulani, kuna biashara tuka tuifanye, si unajua. Alafu anapiga simu, nipo na wewe mama watoto, naanzaje kukuacha wewe? By the way, Saskia, mimi ningetoa one time hapa alafu tutaongea vizuri, si unajua. I love you. My baby boo, my baby boo, my sweet too. I love you, my baby boo.
Je,
Naam.
Mpaka sasa siamini kama Saumu amekufa. Kwa maana jana tu nilikuwa naye.
Na nikimwambia aende nyumbani. Sasa inakuwaje? Maiti yake imekauka vile kama mtu kufa mwaka jana.
Tembo, sio wewe tu unayejiuliza juu ya hilo. Watu wengi pale msibani swali hilo lipo katika vichwa vyao.
Kiukweli je, kwa hili naona mimi ndo sababu. Maana asingemwambia aondoke na hisi asingemkuta.
Hapana Tembo, kama ilipangwa itokee ingetokea tu. Labda nikushauri kitu, usije kumwambia mtu yeyote yule kama jana ulikuwa naye, maana ukimwambia utakuwa umejitia hatiani. Twende msibani.
Lakini sikia mpenzi wangu, eh? Mimi sipo nyumbani, ila nikitoka tu huku nakupigia uje mapema chap chap yani. Si unajua mimi nakupenda sana wewe. Yaani siwezi kuwa na mwanamke mwingine zaidi yako. Yaani siwezi kuwa na mwanamke mwingine zaidi yako. Yaani nakupenda wewe sana kuliko kitu kingine chochote duniani. Yaani nakupenda kiasi kwamba nashindwa hata kuongea. Yeah, mimi siko home. Kwa hiyo nikifika tu home nakucheki. Yeah. I love you so much baby. Yeah. Okay. Sawa. Haina shida.
Bembeleza, nikabembeleza sana, ila kasema leo.
Sasa nadhani jambo la muhimu lishaisha, tushazika. Acha mimi niende nikatafute riziki.
Sawa. Kwa nini jana hujaniletea kile kitabu? Na ikiwa uliniambia nikusubiri utaniletea?
Kitabu?
Ndio.
Kwani mimi na wewe jana tumeonana?
Jana wewe si ulikuja nyumbani kuhusu swala la kile kitabu, umeniambia umekisoma kitabu usiku kucha, ila huna ulichokielewa. Nikakwambia nipatie kile kitabu kwamba umekisahau. Ukaniambia nikusubiri nyumbani, unakwenda kuniletea.
Mbona mnanichanganya? Iko ni kitabu gani? Hata maana hata mke wangu ananiuliza kuhusu kitabu.
Kwa maana umesahau au huu msiba uliyetokea umekuchanganya. Nenda, ukiwa sawa utanitafuta.
Jamani, Swaumu kifo chake, yaani mpaka nimeumia, yaani nimeumia, nashindwa hata, yaani nashindwa, yaani mpaka yaani imenilegeza nguvu sana yani.
Yaani imekuwa kama ndoto jamani, da, hata siamini. Swaumu, yaani kila nikikaa naona taswira yake inanijia machoni mwangu, nashindwa. Swaumu.
Yaani mimi mwenzenu jana niko hapa dukani mida ya saa 4 Swaumu kapita. Kaja hapa kanunua juisi kaondoka. Baada ya muda mimi naambiwa eti nasikia watu wanalia tu wananiambia Swaumu kafariki. Unajua mwenzenu mimi niliumia sana. Yaani unajua mimi sielewi kwa sababu yani amepita hapa mzima, bora hata angepita angeniambia labda naumwa kichwa, hajasema. Amepita tu tumesalimiana, akachukua juisi kaenda nyumbani. Kaniambia naenda kulala. Sasa nashangaa nasikia watu wanalia wananiambia eti Swaumu kafariki. Jamani kweli.
Lakini kwa kuwa tunaweza tuseme tu ni mapenzi ya Mungu. Mungu alimleta kwa wakati wake na akamchukua kwa wakati wake, basi tumshukuru Mungu, tusimkufuru sana Mungu.
Just listen up. By the way, najua nini? Naona mimi niishie hapo kwa sababu kuna mambo mengi nayafuatilia. By the way, vyote kwa vyote nataka nijitambulishe kwenu kwa sababu mimi nakupenda sana. Lakini nadhani hapo nikifikisha unyama au sio mama watoto?
Mwambie akitumia mwiko wangu akumbuke kuosha ili nikija nikute kama nilivyoacha.
Unamaanisha nini yani? Sijakuelewa.
Najua unanielewa ila unajizima tu data.
Si nikabembeleza, nikabembeleza sana, ila kasema leo kuwa na mimi hawezi tena. Na yangu akili kashaivurugua, mikutwa na muwazao, limpa moyo mwili kuja kujua anataka na yangu roho. Ni kama meli kazama, mwenzangu samaki anaelea, ile mbele kutizama, kumbe anawake anampendelea. Kasema tatukikutana sidiriki,
Jambo Pasco.
Jambo, shikamoo Damasha, karibu.
Asante. Nilikuwa nimekuja unisaidie mchele robo.
Hapa leo hatuwezi kukopesha sababu na madeni yamejaa kibao.
Najua kama nadaiwa Pasco, ila yani leo nimeshikika, nimeamka sielewi, yani sijui hata nakula nini.
Siwezi kukopesha leo. Mama angekuwepo angekukopesha, mimi sina ruhusa hiyo.
Kwa unanikazia leo mdogo wangu.
So duka langu lilikuwa duka langu likukopesha, mama kakataza kukopesha.
si nikabembeleza, nikabembeleza sana, ila kasema leo kuwa na mimi hawezi tena.
Sawa Pasco.
Na yangu akili kashaivurugua, mikutwa na muwazao, limpa moyo mwili kuja kujua anataka.
Hivyo dada, namaanisha unigonga kuniona au?
Hivi tungekuwa tumeonana tungeparamiana?
Sababu nishajua mpaka ufanye nigonge. Kisa nataka kuitambisha ile simu yako ya mkopo niione. Haya, nitambishe nione vizuri ile simu yako ya mkopo.
Dada, hebu jishikilie, nitakujazia watu hapa wakupige.
Hasa kuhusu ile swala la ugomvi mwenyewe ndo waila yake ndo napenda. Waita watu wako.
Hivi kwa kipi unachojiaminishia? Au mwili wako kama gogo au?
Mwenzako mwili wangu wa mapenzi.
Hivi nao una mpenzi au amekosea njia?
Kwanza kwako mwanaume mfate nini? Mbele utikisiki, nyuma uchezi. Kidege upepo upo upo tu kama kunguru na lukaluka.
Bora mimi ambaye sitikisiki kuliko wewe titatu. Tumbo kama tako, tako kama mgongo nyoo.
Kwanza siwezi kushindana na wewe. Sio kiela, sio kwa uchawi. Bye.
Najuta. Kwani kilinikuta nini mpaka nikamruhusu aondoke muda ule, usiku mzito namna ile? Nini kilinitokea?
Rochi mpenzi wangu,
Niambie bei.
mume wangu kaisi kama namchiti kwa nako, nimekuja ili nikuage mara ya mwisho. Sitakuja tena kwako hadi arudishe imani kwangu.
Sasa di unasema hivyo? Sasa mimi nitapunguza wapi haja zangu? Na unajibisa wewe ndo mke wangu, mwanamke wangu pekee nampenda.
Na ndio kila kitu. Na kila siku yani sijui niongeaje. Na unajua mimi nakupenda sana mama. Na mimi kuchanganya kwa mwanamke mwingine yani siwezi kabisa, siwezi yani moyo wangu utanisuta. Mimi nakupenda wewe dia. Hapo na kusema kama vitu kama hivyo nashindwa kuelewa.
Unafahamu fika kwamba mwanaume wangu ni mwanajeshi. Unahisi kama akipata ukweli ni nini kitakachotokea mimi na wewe?
Sawa. Lakini kitu kimoja naomba uzingatie sana. Nimekubali lakini kishingo upande nitafanyaje? Lakini yote kwa yote zingatia kitu kimoja tu mama wangu. Mnyama wangu, si unajua siwezi kuishi na unajua sana ndo anaweka mimi mjini hapa.
Kwa hiyo usijali mpenzi wangu, hilo usinisaliti, nakupenda sana sana.
Baby, nikwambie kitu.
Omba utakacho.
Basi ndo nipige ya mwisho, si unajua nimalizie kabisa.
Si nikabembeleza, nikabembeleza sana, ila kasema leo kuwa na mimi hawezi tena, na yangu akili kashaivurugua mikutwa na
Safi, mume wako ajambo?
Ajambo za huko nyumbani.
Haya, si tupo ndugu yangu. Haya wewe, mbona huku?
Natokea huku kwa dada yangu.
Mimi nishajua unapotoka, hata siongee sana.
Hamna, sitoki popote.
Manake wewe Msalocha amekushika akili na ndio unatoka huko huko inaelekea.
Hamna, wewe unachokifikiria sio hivyo.
Angalia lakini usimdharau Devi kwa sababu ile ana chochote ambacho anakupa. Yupo yupo tu. Kila siku yupo kwao tu. Mume wako yupo, ana maisha mazuri, anakujali, anakupa kila unachohitaji. Hiyo nafasi wenzako tunaitafuta. Ndio wanasema siku zote penye miti hakuna wajenzi. Nisikilize yani kwa makini anayokuambia, uende nyumbani ukakaa utafakari vizuri. Utanishukuru baadaye.
Lochi, una hakika hujalala hapa?
Yes. Yeah, why?
Mbona yani kitanda kipo hivi?
Ah. Be listen up. Unajua jana nilipigiwa simu ya pesa, si unajua. Kwa hiyo nikakurupuka tu, sikufanya usafi, sikufanya chochote yani. Unajua simu za pesa ukifanya masiara unakuwa unakosa hela yenyewe.
Haya, okay. Ila mwenzako nimemiss.
Miss nini?
Nimemiss fimbo nataka.
Ah. Niweza mimi kutoka kazini nimechoka, yani sikia vibaya mwili wote unaniuma yani.
Sasa mimi nataka.
Tufanye kesho bwana.
Mimi siwezi.
Nikabembeleza, nikabembeleza sana, ila kasema leo kuwa na mimi hawezi tena, na yangu akili kashaivurugua mikutwa na mawazo limpa moyo
Mungu wangu mimi. Ina maana leo ndo nimekosa riziki kabisa.
mwenzangu samaki
Tembo, kwa nini ananifanyia hivi?
kutizama, kumbe anaanza na kasema tatukikutana.
Masha. Masha.
Ni wewe tena? Kwani unanitaka nini?
Na umejuaje nina njaa?
Masha, kaa ukijua unachokifikiria wewe, mimi nishakijua, kwa sababu ulipo wewe mi nipo, ni kama kimvuli chako.
Sasa hiki chakula umekitoa wapi?
Maswali yasiwe mengi, we kula.
Kwa jinsi nilivyokuwa na njaa, acha tu nile.
Habari yako?
Salama, ni aje?
Safi. Samahani, bila shaka nadhani wewe mwenyeji wa mtaa. Kuna mtu anamuulizia anaitwa Tembo.
Okay, unamuulizia huyo jamaa? Anaishi hapo juu. Ukienda kwa mzee Costa tu ukinyosha hivi, ukipandisha. Ukiulizia tu kwa mzee Costa utampata.
Basi sawa, nashukuru. Asante.
Habari.
Nzuri, karibu.
Asante. Tembo nimemkuta?
Hayupo.
Akija mwambie Saumu nilikuja, na pia hapokee simu zangu na habari zangu zifikishe kama nilivyokupa.
Senye wanawake wembamba ni ving'ang'a hivyo. Hivi kwa nini?
Ndio hivyo, ushakuwa wako. Na leo siende kubaki kama chichezi.
Ila sasa hatuzidi goli tatu. Ni moja tu hapo. Sasa mimi nimekwambia kabisa muda mrefu nimechoka, hutaki kunielewa sasa.
Kikubwa pointi tatu muhimu.
Pointi tatu hiyo vipi bwana, mimi nimeshakwambia nimechoka aisee. Ah. Ah. Fresh.
Usipokee hiyo simu, huenda ipo kwa maaskari na wamekagua majina, wameona kabisa kwamba wewe ndio mtu wa mwisho kuwasiliana naye. 80% huo ni mtego.
Da, je, naomba unitunzie siri yangu, maana wewe ndio mtu pekee unayejua kwamba nilikuwa naye.
Hata usijali kwa hilo. Vipi kuhusu swala la kitabu? Au bado umepagawa?
Kupagawa nimepagawa, ila kuhusu kitabu, mbona nivisha husika ambao sina?
Kwa hiyo ina maana tangia uondoke jana umetumika we huko we. Saa hizi ndo nakirudisha nyumbani, si ndio?
Kwani kinachokuuma wewe hapo nini? Hii kusema hii mali ya ukoo au naitumia mali vibaya? Hii ni yangu, natumia jinsi ninavyoitaka.
Hivi unasahau kama mimi ni dada yako, si ndio? Alafu unanijibu vile unavyojisikia. Au unataka nikuzabe vibao, si ndio?
Bwana, hebu nenda.
Tembo, leo ndo nimejua zile dharau, kejeli ambazo unaniletea zinatokana na nini. Kwa hiyo yote uliokuwa unafanya umeona haitoshi, mpaka umeamua kuniletea nyumbani wanawake zako. Nataka nikuambie tu, Swaumu amekuja.
Swaumu?
Ndiyo. Na amesema upokee simu zake. Mume wangu, kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Kuna kitu gani ambacho nimekukosea mimi? Na kuheshimu, na kupenda, na kujali pia. Kwa yote hayo unonifanyia, mimi wala sijali. Bado nakukea kama mume wangu. Ila hii ya leo ambayo umeniletea ni dharau kubwa na imeniuma.
Kama subira ina mwisho, ina mwisho wake, mana asali imemaliza mzinga
Kuona ni dharau.
kanifanya tahira, suluhisho nimeona kwako hamna, moyo wangu si wa mjinga, najitoa kukupenda tena, nimekoma kukuona, narudia tena.
Flora, yani hapo mnavyoniambia Somo amefariki. Yaani mpaka sielewi, mimi nimetoka kupishana naye pale juu sasa hivi.
Ndugu yangu, ukweli ndio huo. Swaumu amefariki na tumetoka kumzika muda si mrefu. Halafu ndugu zako walikuwa wanakutafuta usiku kucha, simu yako upokei. Ndio maana umekosa kupata taarifa kwa wakati.
Mungu wangu.
Ilali hata nkizima taa kitandani
Ndugu yangu, ndo hivyo. Pole kwa msiba.
Pole.
Muongo nateseka nikilala naota naota unanimwagia tindikali nastuka.
Nakumbuka uliniambia nikikuomba kitu chochote una uwezo wa kunisaidia.
Ndiyo.
Naomba uokoe ndoa yangu, naiona kabisa inaangamia.
Masha, mbona umeniomba kitu kidogo? Nitarajie utaniomba kitu kikubwa. Hivi umeridhika na ya maisha unayoishi?
Nimeridhika na haya maisha, ila sijaridhika na mume wangu ambavyo naishi naye, na ndio maana naomba unisaidie ili atulie, asimwaze mwanamke yoyote zaidi yangu. Nakuomba.
Sawa, kazi yako nitaifanya, lakini ukumbuke kila kitu kina gharama yake.
Gharama? Unazungumzia gharama gani?
Hivi huku huku au huku? Dada, samani.
Bila samani.
Nadhani bila shaka wewe ni mwenyeji maeneo haya.
Mimi ni mwenyeji ila sio sana.
Nilikuwa naulizia kwa mzee mmoja anaitwa Costa.
Mzee Costa.
Je, kwa kuna mtu mmoja anaitwa Tembo, jamaa fulani vibigibigi hivi. Sana.
Ah, Tembo. Mimi namfahamu.
Anaishi wapi?
Mbona hujapotea? Yupo tu maeneo ya hapa. Nyumba yake yenyewe ina baraza ya bati. Ila sio vibaya. Mimi naelekea huko huko. Unaweza tukatangulizana.
Sawa, twende.
Sawa, haina shida.
Walikimuita Bwana Tembo aka Jeshi. Kula hizo.
Afu dogo, mazoea mimi sipendi ujue. Au mazoea mimi yameanza lini?
Yaani kwa jambo lilikuwa nalo kula tano hizo.
Mdogo wangu, kwa muelewa. Mazoea toka mimi yameanza lini?
Yaani kwa jambo lilikuwa nalo hilo. Yaani ubabe ulikiweka pembeni. Mimi nina siri, tena siri kukuhusu wewe. Yaani siri nikisema nifungue mtaani hapa. Ah, segelea miaka 300.
Siri?
Eh. Yaani nikicheka kidharau. Mambo ya kuoneana leo hakuna. Labda tu nikwambie. Mimi hapa ulikiona hiki. Walisema wanaume wameumbiwa hiki kwa ajili ya kutunza siri. Mimi hiki kimekaa kama cha kike. Yaani kuvumilia siri. Siwezi. Labda tu nikwambie. Jana usiku wewe nilikikuona ukiingia WhatsApp loji na mtoto Swaumu. Asubuhi tunikuta, usiku ule ule tunikuta mtu anikufa. Yaani tukiuskuti akili tukichanganua, bila shaka wewe ulikihusika. Na mimi hilo jambo nikijua hilo kwamba wewe hapo ulikuwa naye huyo. Sasa nenda kubwabwaja mtaani.
Sikiza, siongee sana. Kwa mtoto mwambie swala.
Wewe ndio mtu wa kwanza.
Sasa nikwambie, sitaki kusikia kwa mtu yeyote ile swala unamwambia. Ulivyoona kaa hivyo hivyo kimya.
Labda tu nikwambie ndugu yangu. Wanasema kufa kufaana, likupate nifaidike. Uniona hapo? Mimi hapa mimi kutunza siri naweza. Yaani kuvumilia naweza, ila kwa kitu mimi kijijini kwetu kule Magonchila nimefyatua matofali. Ila sasa nimefyatua matofali uwanja wa shule. Sijapata kiwanja cha kujenga. Sasa hapo mimi nataka hela milioni hizi. Milioni 2 hizi nitunze siri hii.
Sasa mdogo wangu, mbona unataja hela nyingi sana?
Kama hutaki basi mimi naenda kubabwaja hivi.
Mambo sio mengi, nisikilize vizuri. Mimi milioni 2 nitakupa. Shida si milioni 2?
Ndio hivi. Milioni 2.
Nitakupa, lakini sio leo.
Lini?
Sikia. Nitafute Jumatano. Nitakupatia milioni 2.
Mdomo ulikiniwasha mimi kuweza kuvumilia mpaka Jumatano. Yaani sikiliza, yaani hapa kukutana naye kama bahati. Hapa nilikuwa naenda kijiweni hapa kwenda kulisema hilo. Na si kesi siko polisi hii. Mimi ndio nilikuwa naenda hapa natafuta ndugu zake Swaumu niende nikaseme. Jana usiku alikuwa na mtu, yani kama hii bahati kukutana nayo nikaona hapa si ndio biashara itendeke.
Kwa milioni 2 unaitaka uitaki?
Milioni 2 nataka, kuna mtu ankata hela.
Basi sasa subiri Jumatano nitakupatia hiyo hela.
Sawa, ishi uhakika tu, uhakika?
Milioni 2 unaipata.
Kweli. Yaani kama hivyo Juma naipata milioni 2. Ah, siri mbona kitunzika tu? Nani mimi niseme? Aka. Naombea na mimi vitu viwili tofauti. Sisemi.
Sitaki kusikia kwa mtu yoyote.
Ah, hiyo limeisha hilo. Hilo kula hizi kwanza.
Unanijua vizuri lakini.
Ah, nakujua kula hizi.
Hizi hapa.
Ndege mjanja amenasa kwenye tundu bovu. Ndege mjanja amenasa kwenye tundu bovu. Ndege mjanja amenasa kwenye tundu bovu. Ukipiga simu mimi siokoti na uchubua. Nafunga mdomo huo. Mpaka Jumatano hapo nisipoona hela na ufungua. Ukipiga simu siokoti, siokoti.
Karibu sana shemeji.
Ah, asante shemeji. Kumbe ndo mnapokaa huku?
Huku ndo tulipojificha.
Ah. Sawa. Nyie mje hata kwetu kututembelea bana.
Tutakuja shemeji. Si unajua tena mihangaiko.
Ah. Sawa. Mzee nimemkuta?
Yeye hayupo, ametoka. Saa hizi huu ni muda wake wa kutafuta riziki huko.
Ah. Kuna kazi nataka nimpe.
Ah, ni kazi gani shemeji?
Ah, shemeji, mambo yetu ya kiume haya.
Ni kweli, nimekuelewa.
Ndio.
Sasa yeye hayupo, sijui itakuwaje.
Ah, nadhani ni vyema niache namba, pindi anaporejea utanipigia.
Ah, basi andika namba zako.
Namba kama atarudi utanicheki basi.
Sawa, karibu sana shemeji yangu.
Basi sawa. Haya, mbaki salama.
Msalimie Dori.
Haya.
Haya.
Mambo.
Mambo shemi.
Shemeji wa nani? Sikuelewi. Jua for her. Tofani hivi umeumbika, si unajua. Yaani unavutia yani, alafu nikikutazama naona kabisa ni wewe ndio unafaa kwa mama watoto yani. Yaani wewe ni kila kitu kwangu. Ndani ya moyo wangu naona wewe tu ndio upo. Umeutawala na nafsi ya moyo wangu na kila kitu. Ni furaha, ni bonge moja la mchumba yani.
Hebu subiri kwanza. Lakini mimi si shemeji yangu wewe.
Shemeji? Shemeji kwa nani?
Zena naye.
Zena? Zena kama kiwanja cha mazoezi.
Wewe ndo ligi kuu, si unajua mama? Alafu ndo unanifaa, wewe ndo kila kitu, unataka tujenge familia mimi na wewe. Kwanza zina mwenyewe nitaki. Mimi nazina kitambo yani kama story tu ishaisha hiyo. Sijui unanielewa mama?
Ama kweli dunia simama nishuke. Nisikize shemeji, nikwambie. Mimi siwezi kufanya huo uchafu ambao unaofikiria kichwani mwako. Sijui unanielewa?
Flora, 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 Flora. Unajua I feel you. I love you. Yaani bonge moja la mchumba, yani unapokuwa kwenye maisha yangu, nataka nikutambulishe nyumbani, familia ikujue, si unajua? Alafu jinsi vumbika lips zako, mashavu yako, mtoto fulani laini ni you make me feel proud of you. Nahitaji kuwa na wewe tu. Si unanielewa?
Wewe shemeji wewe. Nimeshakwambia siwezi kufanya huo uchafu ambao unaufikiria. Elewa. Yaani nashukuru yani sasa hivi kama nahisi na furaha furaha. Mume wangu. Poa.
Sasa unatoka kule unaongea peke yako mpaka hapa?
Naongea peke yangu? Hapana mume wangu. Kuna mambo tu nilikuwa nawaza kichwani, nikajikuta tu naongea. Tuachane na hayo. Shemeji Devi alikuja nyumbani. Amesema kuna kazi anataka kukupatia. Kwa sababu hajakukuta, ameniachia namba zake, amesema umtafute.
Sawa, kwa sababu mimi nimetoka huko nyumbani. Kuna sehemu naelekea, kwa hiyo nikija nitachukua hiyo namba niwasiliane naye.
Sawa.
Vipi, umekula?
Usijali kuhusu hilo. Kwa kuwa nimekuona mume wangu na uko sawa, nimeshiba.
Ah, poa. Nenda hivi nitakuja kuchukua namba nikirudi.
Ah, sawa.
Masha, subiri nianze kufanya kazi yangu.
Je, tulijua tunafanya siri, ila sio siri tena. Unamjua yule mtoto wa Kimakonde yule? Huwezi amini, siku ameniona na wakati nyingine na mwanamke guest. Na akaniambia, nimekutana naye akaniambia anataka milioni hizi 2 ili akae kimya. Yaani hapa nashindwa kwa nifanyeje? Yaani usahau hali ngumu hiyo, milioni 2 naitoa wapi? Unashauri ndugu yangu.
Ama kweli kwenye kiza ndipo vinavyoonekana vitu vingi sana. Milioni 2 usawa huu, hata pesa ya kula ni mtihani. Unafikiri utaipataje? Nikushauri kitu, mtafute huyo kijana uongee naye tena, huenda atakuelewa.
Nishaongea naye na akaniambia mpaka Jumatano nimpatie hela. Kama unavyojua kesi yenyewe ni mbichi, faili yake hata haijafungwa. Hizi taarifa zikifika kwa wenyewe, kwa ndugu zake, imeisha ndugu yangu. Na usawa mimi sasa hivi kupata milioni 2 huo sina.
Ndio maana nimekwambia mtafute yule kijana uongee naye.
Sasa sikia je, poa. Mimi nitajua nini cha kufanya.
Tembo, najua una matatizo na ndio maana uko hapa.
Wewe ni nani?
Mimi ni kitabu.
Kitabu ndio nini?
Tembo, kitabu hiki ni cha miujiza. Ukiweza kukisoma unaweza kuviita viumbe na ukaviomba utakacho vikakusaidia.
Mke wako aliweza kunisoma na akaniita, lakini inaonekana yeye hana uhitaji kama unavyonihitaji wewe. Ndio maana nataka nikusaidie. Acha kwanza nikakutatulie kwanza hili tatizo ambalo linakufanya wewe ukae hapa.
Vipi, mbona ukinizuia njia? Ha? Unanijua mimi? Au umeniona YouTube? Kama umeniona YouTube sema.
Wewe unamdai Tembo hela tena milioni 2.
Amejuaje huyo? Ndio. Nandai huyo. Tena ameniambia Jumatano ananilipa.
Sasa basi ameniagiza nikuletee.
Uwe.
Ila sina cash. Naomba tuongozane tuende ATM nikadraw nikupatie.
Kwa nini usinipe hapa mpaka twende huko? So pididi wewe. Hiyo michezo hiyo. Hiyo michezo hiyo. Watu wenye ndevu nyinyi michezo yenu inajulikana nyinyi. Mlikiishi Mombasa nyinyi. Una hakika unaenda kunipa hela? Nimelinda silidi niko mtoto. Usije utaka kaenda kunitoa silidi. Hela una uhakika?
Wewe unachogopa ni nini?
Kutoa silidi.
Wewe unamdai Tembo hela?
Nandai hela milioni 2.
Tuongozane nikakupatie pesa zako.
Watu wa madevu hao kuamini kweli hao?
Nifuate uchukue pesa zako.
Ah. Kai Mombasa huyo. Vile na shida na hela. Mimi mwenyewe mwamba.
Nyumba karoti za 500.
Vipi tajiri?
Sawa.
Salama. Kwema.
Kwema.
Mbona mtaani kwetu? Maana wetu ukikuona mtaani huku huwa kuna jambo muhimu sana.
Ni kweli Jay. Naelekea hapo kwenye msiba.
Msiba?
Ndio.
Ni nani tena huyo?
Ni yule kijana Makonde amekutwa amekufa.
Amekufa lini?
Au masaa mawili yaliyopita. Vipi, ona kaa huku una taarifa?
Sina taarifa.
Ah, Jay.
Kweli.
Ndio hivyo amekufa leo.
Basi sawa.
Vipi? Tujumuike?
Tangulia. Nitakuja.
Basi sawa, utanikuta.
Tembo, unaua mtu kisa shilingi milioni 2. Unamtoa mtu uhai. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Binadamu tumekuwa na roho gani sisi? Tumekuwa na roho za kinyama.
Shemeji huyo. Kwema?
Salama, habari?
Safi za siku.
Safi tu, mzima.
Mzima, mbona huonekani?
Mimi nipo. Ila wewe ndio hauonekani.
Yaani ni siku nyingi sana sijakuona.
Lakini pia mumeo nakutana naye mara nyingi.
Yeye unakutana kumbe?
Samahani shemeji. Kuna jambo nahitaji kukuuliza.
Bila samahani.
Hivi mumeo alishawahi kukuhusisha kuhusu swala la kitabu?
Hapana. Lakini mimi nilikiona. Kumbe hata wewe unajua?
Ndiyo, mimi nalijua. Kwa sababu alikuja nyumbani. Alikuja na kile kitabu. Kile kitabu ni cha miujiza. Kuna sehemu ukikisoma kinaweza kikuletea viumbe wema na viumbe wabaya. Na pia viumbe hao hao unaweza ukawaomba wakakupa jambo lolote ambalo unaloliomba. Na alikuja nyumbani akasema amekisoma lakini hakuna alichokielewa. Nikamwambia kakifuate. Cha ajabu amefika nyumbani akarudi tena akaniambia kwamba hakukiona kile kitabu. Lakini toka hapo kila nikimuuliza kuhusu kitabu hakumbuki kitu chochote.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila mimi nilikiona. Kile kitabu ni cha ajabu sana. Kina mapicha ya ajabu. Hata maandishi yake ni ajabu pia. Kwa sababu nilifanikiwa kukisoma. Yaani hata nilikuwa sielewi, lakini nimesoma nilivyoweza kusoma. Baada ya hapo sikukiona tena.
Basi ngoja mimi niwahi msibani.
Msiba tena? Msiba wa nani?
Kuna yule kijana wa Kimakonde amefariki.
We. Unataka kuniambia yule kijana amekufa? Lini?
Amefariki leo. Na maiti yake imekutwa kwenye jumba bovu kule.
Jamani, kwenye jumba bovu?
Ndiyo shemeji.
Mbona inatisha hivi? Haya shemeji yangu.
Sawa, lakini kuwa makini na mumeo.
Ilali hata nkizima taa kitandani namwona amekaa amenuna amechachama, ati kwa nini nimkoseshe raha? Kama we bado na kinyongo, jua huku kinanisurubu kweli, nisiwe muongo, nateseka tamani tu nikilala naota naota unanimwagia tindikali, nastuka naogopa, chozi lanitiririka silali, maana nikilala tu tu tu, nikilala tu tu tu, naota ananikimbiza anadaga
Makini na mume wangu. Ana maana gani huyu?
Sikiliza Doli, msimamo wangu bado uko pale pale. Sitaki urudi nyumbani sasa hivi mpaka nitakapokuambia. Bado nina hasira na wewe, familia yako isije ikanilaumu. Naomba ukate simu, nipo msibani. Kata simu, niko msibani.
Shikamoo Biza.
Marahaba, hujambo?
Si jambo, kwema? Salama.
Ya wapi tena?
Mimi nafika hapo juu msibani.
Msibani? Wa wapi huo?
Yule kijana Nantema, unamfahamu yule Mmakonde?
Nani?
Nantema, yule kijana wa Kimakonde.
Ha! Yule kijana amefariki?
Ndiyo.
Jamani, mbona watoto wadogo wanaondoka, wanakufa tu jamani. Asubuhi tumetoka kumzika Swaumu.
Swaumu?
Asubuhi ya leo.
Haya basi ndio hivyo, mimi naenda. Tunaweza tukaenda wote hao.
Msibani? Hapana. Inateremsha huku chini. We nenda, takachoendelea utaniambia.
Sawa basi naenda.
Nisharudi.
Haya.
Haya.
Wewe vipi tena?
Safi.
Mbona bado tunakushawisha njiani tu?
Hapana mume wangu. Mimi naelekea msibani.
Msiba?
Ndio.
Hana amefariki.
Yule kijana wa Kimakonde yule Nantema. Sijui unamfahamu.
Nafahamu. Amekufa lini?
Leo amekutwa kwenye jumba bovu akiwa amekufa.
Basi sawa. Naomba funguo.
Funguo ipo pale ambapo tunaekaga kila siku.
Okay. Basi tutakutana kwenye msiba. Wewe tangulia.
ilali hata nkizima taa kitandani namwona amekaa amenuna amechachama, ati kwa nini nimkoseshe raha? Kama we bado na kinyongo, jua huku.
Tembo, kazi yako ya kwanza nishakutatulia. Sasa basi, niombe chochote nitakutimizia tena kwa wakati. Ila kumbuka, kila kizuri kina gharama yake.